Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Sasa mliposhindana, serikali ikaingia, na serikali ilipoingia haiwezi kumbeba mwajiri na wala haiwezi kumgandamiza aliyeajiriwa. Yenyewe itasimama kwenye sheria inasemaje. Kwa hiyo serikali ilipoingia katikati ikatenda haki, ikasema sasa, kwa sababu mnapishana kauli, ili kusitokee uvunjifu wa amani, hapa tuendele kwenye sheria. Vikafunuliwa vitabu na maafisa utumishi hao wakaja na majawabu kwamba hapa ni mshahara. Ndio tulifika kwa staili hiyo. Kwa hiyo getini pale ikawekwa sheria ya lazima uwe na mkataba wa ajira yako, unakwenda wapi. Sasa kwa tafasiri hiyo ni kwamba sasa hivi serikali ina enjoy zaidi kuliko kule nyuma. Mlabaha mlikuwa ni milioni 138 kwa mwaka, kila mwezi milioni 15, 10 na ngapi, 10. Sasa hivi tunakusanya bilioni 1.7 kwa mwaka. Wote muhakikishe wana vitambulisho, kwa sababu siku kwa mfano tukituma tume kaje kachunguze kwenye mgodi wako, mtu anaulizwa afu hana kitambulisho, utatusikitisha mno. Tukianza kufungiana migodi, funga huu mgodi, funga, hakuna sababu. Sasa nyinyi ndio muwe wa kweli. Kishaona tu vitambulisho vimeanza kuuzwa, basi mara moja mwanze kuchukua hatua. Hakuna urasimu utakaokuwepo, kwa sababu watu hao mimi nawaamini sana, hawezi kuwa na urasimu wa aina yoyote. Tutajipanga vizuri kwa haraka sana. Wakati tunajipanga, watu wetu waendelee kuwa hivyo. Sasa mimi niwapongeze, niwaombe sana tafasiri ya amani. Tatizo la Mererani huko kuna siasa nyingi sana. Niwaombe sana, niwaombe sana tuache kabisa siasa. Maneno mengi, yani kila mtu anajifanya kufanya anavyojua yeye. Mtu anaongea hivi anachomekea huku. Lakini niwapongeze sana, tulikuwa Dar es Salaam tulikubaliana na mimi sijaisikia. Sijasikia upotoshaji wa aina yoyote. Isipokuwa tu asubuhi nimepigiwa simu nikaambiwa.
Historia ya haya mambo. Na serikali yoyote duniani ambayo haiwezi kusimamia swala la kodi ni serikali mufilisi kabisa, kwa sababu mimi kama mbunge nalipwa mshahara na kodi hiyo hiyo. Kila mmoja unayemuona mahali hapa analipwa mshahara na kodi, lakini hata wewe kwenye amani ya nchi yetu iliyopo, kila mmoja asipolipa kodi hatutapata hiyo amani, na hiyo lami isingekuja, hospitali isingekuja. Kwa hiyo mimi nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti utuongoze vizuri ili kila mtu apate haki yake. Lakini la pili, nakumbuka historia hili jambo niliwahi kuongea mahali pale, maana nimeona Mheshimiwa Mwenyekiti sasa hivi inaanza kugeuka kidogo, eti mwana Apollo ndio wajilipia. Hiyo kidogo naona kama ni ubinafsi, kwa sababu mnakumbuka ninyi na mimi nimesema nitaishi kwa ukweli tu ili Mungu akasimamia hiyo haki yangu. Wana Apollo hawa tumewatoa wapi? Na mimi niwashukuru wana Apollo waliowawakilisha wengine pale, walikubali swala la mishahara liondoke. Hiki kikao kisingewezekana leo. Kweli ndicho ambacho kinatupa wote riziki ya kuishi kila siku. Na mimi kama mbunge niseme asante sana, na kwa Kimasai ashe naleng, kwa sababu hili limetusaidia sana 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 sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru. Ingekuwa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama haviko makini kabisa, wala watu hao wasingelalamika. Niwashukuru wote wataalamu ambao mko pale getini, wote kwa majina yenu, mnajua security ya Tanzania iko very tight, na mimi ninawashukuru, mmetuweka kwenye heshima ya kipekee. Ingekuwa ninyi ni watu wa kupokea rushwa ndogo ndogo, wala watu hao wasingekuja kwetu na kulalamika, lakini kwa sababu mko imara kusimamia ulinzi na usalama kwenye geti letu ambalo limeweka historia ya nchi hii, mimi kwa kweli kama mbunge nikisimama pale bungeni najua ya kuongea, kwa sababu mmetuvika nguo, ulinzi wetu uko sawasawa na hatujakosea kuweka jeshi na watu wa kawaida kabisa, usalama wa taifa na mapolisi kwa mahali pale. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wako uko sawasawa, na mimi kama mbunge wa CCM nitayashuhudia haya popote ninapoenda. Ninawashukuru sana, endeleeni kufanya hivyo, pamoja na kwamba wameruhusiwa kupita kwa vibali vya kawaida, Lakini endeleeni kuangalia, kwa sababu watu wengi inawezekana kukuonyesha sura nzuri, lakini wengi si sawa sawa. Bado ni watu wa kuangalia kila mmoja wetu. Hata mimi kama mbunge nishukuni saa yoyote nikipita na gari langu kama ambavyo mlikuwa mnafanya, nipeni ulinzi ili wakati natoka na mimi gari langu liangaliwe, wala asiwepo mtu yoyote ambaye anaachwa. Sisi tunataka kodi, tunataka kujenga nchi mpya na Mererani mpya. Sasa mimi nirudi kwa ninyi ambao
Kwa kuwa kumekuwa na kazi ngumu, watu wamekimbia, wamehama, na sasa watakaposikia kwamba tumerudi pale, ni historia umeiweka mheshimiwa. Nikupongeze sana na Mungu akubariki. Lakini mheshimiwa, niseme kwamba sisi kama viongozi wa wachimbaji, cha kwanza kabisa tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunakaa karibu na makundi yote wakiwepo Apollo. Lakini pia tutakaa tuweke utaratibu wa kuona ni kitu gani kifanyike ili wale watu wanaoingia na kuhamahama kwenye migodi wasio wanahamahama, kwa kukutana na wachimbaji wenzetu wenye migodi, kwa kukubaliana kabisa kwamba mtu asihamie kwenye mgodi wako kutoka mgodi mwingine. Hayo yote tutafanya mheshimiwa. Lakini kimsingi tu ni kwamba mkoa wetu wa Manyara tunataka siku moja nao uonekane kweli ni mkoa unaotoa Tanzanite kwa maana ya kujengwa vizuri zaidi. Mheshimiwa, mimi niongee tu lile moja ambalo naamini liko kwenye utaratibu wa serikali, na Mungu atangulie mfike Dar es Salaam au Dodoma mkaongelea pia. Mheshimiwa Mkuu wa mkoa, EPZA ikifunguliwa hapa ikajengwa hapa tayari Mererani itajengwa vizuri kuliko unavyofikiria. Kwa sababu ninachoamini mimi ni kwamba serikali yetu ya viwanda hakuna ubishi kwamba tukijenga EPZ pale na serikali ikawekeza, kwa sababu naamini mchakato ulishamalizika. Kitakachofanyika sio tu watu kuja kununua madini hapa kutoka Marekani na nchi zingine kama Mheshimiwa Rais alivyosema, lakini pia kutakuwa na viwanda ndani pale vya kutengeneza hata kama ni ngozi, kuprocess ngozi na vitu vingine. Kwa hiyo Mheshimiwa, na hilo ni kuombe tu utakapokuwa unaelekea huko basi ulikumbuke na hilo. Lakini Mheshimiwa, pia kimsingi ni kuhakikishie tu kwamba sisi tuko pamoja na serikali na tutafanya kazi karibu sana na vyombo vyako. La zaidi sana ni kwamba tukuahidi kwamba sasa kodi zitaongezeka. Zinaongezeka, wenzangu wameshasema kwamba inapofikia kwamba sasa watu wanaingia na kuanza kuchimba.
Ndugu mwandishi, kwa kifupi ni kwamba mimi ni katibu wa Marema tawi la Mererani, kwa majina naitwa Omari Abdul Mandari. Niseme tu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua aliyoifikia katika kulinda rasilimali za nchi, na ameona umuhimu wa kujenga ukuta, na sasa amefikia hatua ambayo ametoa nafasi kwa wadau kuweza kuchangia mawazo yao kwamba ni jinsi gani watu wataweza kupita kwa utaratibu mzuri kwenye ukuta na kuweza kufanya kazi kwa ajili ya kuleta tija pamoja na kuongeza mapato kwa taifa. Tumefikia hatua nzuri baada ya kikao cha Dar es Salaam ambacho walifanya viongozi wenzangu waliokuwa wamekwenda Dar es Salaam. Tulikuja kumalizia kikao hicho hapa Mererani kwa maana ya kwamba kuja kuamua kwamba ni utaratibu gani utatumika kwa watu kupita eneo la geti la ukuta wa Mererani. Tumefurahi sana, tunapenda kumpongeza mkuu wetu wa mkoa kwa kulisimamia hili vizuri pamoja na mkuu wa wilaya. Tunashukuru sana. Tunapenda kupongeza juhudi zote zilizofanywa na viongozi wa Marema pamoja na viongozi wa kitaifa na kufanikisha leo hii tumeruhusiwa kuingia kwa kutumia vitambulisho maalumu ambavyo vitatengenezwa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini pia tunashukuru kwa kuwa kabla ya vitambulisho hivyo havijaanza kutumika, mkuu wa mkoa ametoa tamko kwamba tuweze kuingia free bila kubughudhiwa, bila kutumia mikataba, tuingie kwa kutumia vitambulisho maalumu vile vile ambavyo vya kwetu tulivyokuwa tunavitumia awali vya kuingia, vitambulisho vya NIDA pamoja na vitambulisho vya migodi kwa kipindi hichi cha mpito ambapo tunasubiri kupatiwa vitambulisho maalum vitakavyokuwa vimetengenezwa na Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini pamoja na ofisi ya TRA mkoa. Basi kwa hilo tunashukuru sana na tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wetu wa mkoa kwa juhudi hizo na hatua hii iliyofikia. Asante sana.
Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameona umuhimu wa hili jambo. Ameanzisha utaratibu wa kuwa na wataalamu kwenye hizi kamati za Na vyama vya wachimbaji. Ndio maana sisi tuko hapa. Tunakuahidi kwa utaratibu tuliojijengea, tutakuja kwako na mpango kazi wa wafanyakazi wanaofanya kazini migodini, ikiwepo na uokoaji endapo tunapata matatizo pengine ya watu kuumia, migodi kuleta hitilafu au kufukiwa. Tuna maelekezo ya kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kuwatrain baadhi ya wachimbaji ambao wana uzoefu jinsi ya kuunda kamati hizi za uokoaji. Mjumbe aliyezungumzia kuhusu masuala ya migodi kupiga moto au kuchoronga baruti ukiwa na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.